Kuna taarifa ilitolewa na Tanzania Football Federation ambapo dirisha la usajili msimu 2024 2025 kwa klabu za ligi kuu ya NBC Premier League, NBC Champions First League na ligi kuu ya wanawake TWPL limefunguliwa Juni 15, 2024. Shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imezifungia klabu zifuatazo kusajili mpaka zitakapowalipa wachezaji wanaozidai. Young Africans nambari 1, Singida Fountain Gate FC nambari 2, Tabora United FC nambari 3, Biashara United FC nambari 4, Fountain Gate Academy Talent FC nambari 5. Klabu ambayo itawalipa wahusika itaondolewa mara moja adhabu ya kufungiwa kusajili hadi leo asubuhi kupitia mfumo wa FIFA. Hakuna taarifa ya klabu yeyote kati ya hizo iliyowalipa wahusika. Na taarifa iliyopo, Young Africans wanadaiwa shilingi milioni 880, 860, Singida Fountain Gate shilingi 420 milioni, Tabora United milioni 200, Biashara United milioni 82. Hizo ndio timu ambavyo zimetajwa kufungiwa mara baada ya kukutwa na makosa ya kudaiwa na wachezaji ambao walipita kunako vilabu vyao. Wananchi Young Africans, mjadala umekuwa ni mkubwa kutokana na jambo hili kujirudia mara kwa mara kwa upande wao. Haijakuwa mara ya kwanza, mara nyingi zaidi wanakumbwa na hii kasumba, lakini dakika za mwishoni wanasawazisha na kuendelea kusajili kama ilivyo ada. Hivyo ni maswali yalikuwa yanajiulizwa mengi hasa mtandaoni kwamba ni kwa nini Young Africans ili jambo limekuwa la kujirudia mara kwa mara. Uongozi ni kwamba hausimamii haya mambo kwa usahihi, namna ambavyo wanamalizana na wachezaji ambao wanaachana nao kunako vilabu. Ni maswali tu ambayo yalikuwa yakijiuliza. Asante kwa kuchagua Mtanange TV. Maoni yako ni muhimu pia kushare na sisi. Dondosha komenti yako kwa maoni haya masuala mazima ya vilabu mbalimbali kuweza kudaiwa mara kwa mara na kufungiwa kusajili kwa mujibu wa FIFA, kufungiwa na FIFA, lakini pia kufungiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Asante kwa kama umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, lakini ambaye bado haujafanya hivyo, naomba pia uweze kusubscribe ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.